Mkutano mkuu wa Simba Sports Club hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere ndio umetufanya sisi tuje hapa kupata habari zote ambazo zinaendelea na zinazojiri katika ukumbi huu. Nikwambie tu mashabiki ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa, na maanisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. E bwana, mambo vipi kaka?
Safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Hebu nikusalimie kwa jina la Cesar Manzoki.
Tunywe mtori, nyama zipo kwa chini.
Usajili, dirisha la usajili limefungwa. Alafu Cesar leo anaonekana. Hii ina maana gani?
Sasa Manzoki ameletwa kama ndugu mwalikwa. Yani kama mwalikwa kama waalikwa wengine. Kwa mfano kwa wenzetu waliwahi kumwalika Pitso Mosimane katika nani zao. Bila shaka hata katika matamasha yetu huwa tuna mfumo wa kualika watu mbalimbali. Mfano tuliwahi kumwalika Solomon Kalou na Alexander Song. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa hivyo na Simba inajaribu kujenga mahusiano sana na watu. Yes.
Hivi unazungumziaje uchaguzi wa leo?
Uchaguzi wa leo umeenda sahihi vizuri na bado unaendelea, lakini mwanzoni ulikuwa unataka kuleta kidogo kama dosari hivi. Why dosari? Ni kwamba baada ya kusema kwamba mtapewa karatasi mbili, karatasi moja ni ya mwenyekiti, utapiga kura kwa mwenyekiti, na karatasi nyingine ni ya wajumbe, utapiga kura moja. Hiyo ikaleta rapsha sana kwa watu, lakini viongozi ni waelewa. Baada ya kusikia watu wamesha provoke, wakasema kwa nini ni watu inatakiwa wachaguliwe wanaume wanne mwanamke mmoja, uniambie katika ujumbe nimpigie kura mtu mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo walivyosema haiwezekani, wakabadilisha mfumo. Kwa hiyo walivyobadilisha mfumo kidogo kwangu ikawa ni bora zaidi, na kwetu sote ikawa ni bora, na watu binafsi wakawa
Kauli ya mwenyekiti Try Again kwamba msimu huu lazima mchukue ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Unadhani kwa kiwango cha Yanga na Simba hii inavyojiungaunga, hii kauli ina mantiki yoyote ya Simba kwenda kuchukua ubingwa?
Kwa sababu wote tupo katika ushindani na Simba wapo katika ushindani, kila klabu ambayo ipo katika ushindani. Kwa hiyo yeye kusema hivyo pia naungana naye kwa sababu muda bado kabisa, na mimi na imani na naamini huu ubingwa tunaochukua. Kwa nini? Unajua asilimia kubwa media nyingi vitu vya Simba, yani vile vitu bora wanavizungumza kama 100, yani kama 10%. Alafu vile ambavyo kama vinavyotaka ku disvalue wanazungumza kama asilimia kubwa, 90%. Lakini kwa wenzetu vile bora wanaozungumza 90%, alafu vile ambavyo vina kasoro wanazungumza 10%. Kwa hiyo ile balancing hamna. Lakini kwa mimi kulingana na jua kuchambua, huu ni mchele na hii ni chuya, naweza kujua kabisa timu yangu ni timu bora sana. Kwa sababu gani? Naweza nikakwambia timu mpaka sasa hivi imefikisha goli 51. Mpaka sasa hivi hakuna klabu yoyote ambayo imefikisha. Katika safu ya ushambuliaji na wachezaji watatu wana more than 20 goals. Yani kwa mfano Fili ana goli 10, Boko ana goli 10, Ntibazonkiza ana goli 9. Kwa hiyo ni bado nina timu nzuri na timu bora, lakini ni kutokana tu na propaganda. Yani kuna propagandist wa baadhi ya media wanataka wa disvalue Simba, kitu ambacho si sawa, na mimi naona binafsi bado tuko kwenye race ya kuchukua ubingwa.
Na katika kauli nyingine kwamba lazima tuifunge Yanga. Hii kauli pia unaionaje wewe?
Nimesikia baadhi ya wagombea wakizungumza hivyo. Binafsi unaponihoji mimi, unamhoji mtu ambaye anayejua mpira katika level za maendeleo ya wagombea wote ambao waliokuwa na jinadi, aliyokuwa akizungumza hiyo fact ya kwanza, binafsi mimi nilikuwa na mdisvalue, kwa sababu kitu cha kwanza katika klabu yoyote, cha kwanza sio kuifunga timu fulani. Kitu cha kwanza ni kupiga hatua kutoka katika hatua ndogo kwenda katika hatua kubwa. Mfano leo hii hatutakiwi tena kuwaza tena tunatakiwa sisi tuwaze Al Ahly National, Al Ahly, Zamalek, wakina Pyramid. Simba ni level kubwa yenye nani kubwa. Kwa hiyo ukileta sera zile za kumfunga huyu, hapana, hiyo inakuwa ni chachu kwa ajili ya mashabiki kurudisha sasa imani ya, kwa sababu wanakuambia ubingwa bila kumfunga mtani haunogi, unaona. Lakini isiwe kama ndio pointi kubwa kabisa, hapana. Lakini wala usiwe na shaka, Katika uongozi huu kwa jinsi ambavyo kampeni wamevyojinadi na kama yatatekelezeka, we will be unstoppable kabisa kabisa, nakwambia. Yes.
Unstoppable in the NBC Premier League or
Yani nazungumzia ndani na nje, kwa sababu sasa hivi Simba ni timu ya 10 katika viwango vya CAF. Sawa, huwezi ukalinganisha na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa kwenye level ya CAF, huwezi ukasema tena mimi nagombea tu humu ndani tu, hapana. Kwa hiyo lazima niwe na plani mbili, ndani na nje. Ndio maana asilimia kubwa wagombea walikuwa wanasema nitahakikisha tukamilishe maendeleo ya nje na ndani. Binafsi nilikuwa niko naungana naye asilimia kubwa sana katika kampeni zake. Yes.
Asante sana.
Okay, shukran. Pia kingine ambacho watu ambao walikuwa hawajui, binafsi mimi ni mmojawapo wa wagombea wa ujumbe wa bodi waliojitokeza kuchukua fomu. Kama unavyoona hii ni fomu yangu ambayo niliyochukua. Hii ni fomu yangu na hii ni risiti kutoka Simba Sports Club yenyewe. Ada ya kugombea ujumbe wa bodi ya wakurugenzi. Jina langu naitwa Hassan Bakari Kakayo, maarufu kama mzee wa saluti. Hii binafsi ni mimi. Kwa nini watu wengi wana ama kumbe na hii inawezekana? Yes, it can be done. Sisi ndio vijana, ukiona kabisa nia, uwezo, juhudi unazo wa kusaidia sehemu fulani ambapo unaona pana pwaya, binafsi sio uende ukalalamikie nje, hapana. Mimi nilikuwa nataka tulalamikie ndani humo humo jinsi ambavyo nani, lakini bahati mbaya au nzuri sikuwa mmoja ya contestants ambao waliochaguliwa, lakini tunasema wakati mwingine inshallah biidhnillah tutajaribu kutetea.
Asante sana.
Kama leo unajua asubuhi tulikuwa chachi Dominika ya 4 mwaka huu wa kanisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikwenda katika ibada salama, nimemaliza salama. Nimekuja katika taratibu zetu za wana Simba Sports. Ukiwa mwanachama lazima ushiriki chaguzi, kwa hiyo nimeshiriki kwenye uchaguzi. Nimewashukuru wana Simba, leo tulikuwa wengi, tulikuwa wengi, tulikuwa wengi kupita maelezo, tofauti na watu walivyokuwa wanatarajia. Tulihamasika leo kuhusu uchaguzi wetu. Unajua miaka 4 ni mingi, kwa hiyo lazima tunapotaka kuchagua tuchague watu sahihi, na kweli tumechagua watu sahihi. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumemaliza chaguzi zetu salama. Kilichobaki tunawachia jamaa zetu wa kamati ya uchaguzi watupe matokeo, maana sisi wengine inabidi tukapumzike nyumbani. Kaka,
Ni kitu gani ambacho umekipenda kikubwa sana kwenye chaguzi ya leo?
Ni wana Simba wenyewe ukiangalia wote wana hamasa, wamechangamka kupita maelezo. Na unajua wana Simba target yetu kubwa sana ni muendelezo wa timu yetu, pale tulipofikia tunataka ende wapi, na wengi asilimia kubwa kila unamuuliza anakuambia mtani atakufa lini, mtani atakufa lini. Kwa hiyo na imani viongozi wetu waliokuwepo na watakaye kuwepo, najua kabisa wanajua kabisa Simba Sports target yetu ni kupata matokeo mazuri na kuendeza timu yetu katika hali nzuri. Kwa hiyo nimefarijika mno, na hata wana Simba wenzetu wale wengine walikopo nje ya Uingereza.